Mleteni. Unanielewa? Mleteni manake mnaweza kumnyanyua, anataka hataki. Mleteni. Manake mnaweza kumnyanyua mkamleta. Mnaweza kumfunga kamba kama analeta usumbufu mkamleta. Lakini Yesu asemi mleteni, anasema muiteni. Muiteni. Manake akitaka aje, asipotaka abaki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema muiteni. Na wale mabwana wakatoka mbio kwa sababu ni oda ya Yesu sasa. Hakuna wa kumbeza tena Bartimayo. Yesu ametoa oda ya kwamba muiteni. Wale mabwana wanaenda kwa Bartimayo, wanaanza kumtia moyo, wanamwambia jipe moyo, anakuita, jipe moyo, anakuita. Wale wale waliokuwa wanamkataza ya kwamba asipige kelele, wale wale waliokuwa wanamwambia nyamaza, mara hii wanamwambia jipe moyo, anakuita, jipe moyo, twende, anakuita, inuka, mfuate Yesu, anakuita. Huyu Yesu ni wa namna gani? Wewe unajua Bartimayo ni kipofu, alafu unamwambia aje, anakujaje? Anaelewaje uko wapi akufuate? Lakini Yesu anamwambia njoo, mwiteni aje, wala msimlete, mwiteni aje. Yesu anataka utayari wako. Yesu anataka utayari wako. Utakapokuwa tayari kumwendea, utakapokuwa tayari kumfuata, utakapokuwa tayari kumwendea yeye, yuko tayari kufanya kwako, yuko tayari kubariki maisha yako, yuko tayari kuponya afya yako, yuko tayari kubadilisha maisha yako. Ni wewe kuinuka na kumfuata. Watumishi wake kazi yao ni kukuletea oda ya Yesu ya kwamba Yesu anakuita, Yesu anakuita. Swala la kuinuka na kwenda ni la kwako wewe. Haijalishi uko kwenye upofu wa aina gani, haijalishi uko kwenye hali ya namna gani. Bartimayo alikuwa ni kipofu, lakini anaambiwa inuka uende, maana anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usipoelewa kanuni za kimungu hauwezi kupokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu huwa hafanyi nje ya kanuni zake. Hiyo ndio changamoto ya Mungu. Mungu huwa anafanya kitu ndani ya kanuni zake, hawezi kwenda kinyume na kanuni zake. Yaani Mungu ni Mungu wa protocol. Mungu ni Mungu wa itifaki, huwa anazingatia itifaki zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake alikuwa anamtoa Bartimayo kwenye njia zake, kwenye mtazamo wake, kwenye mawazo yake, kwenye kufikiri kwake. Anamtoa, anamwambia toka kwenye njia zako, toka kwenye mawazo yako, toka kwenye mitazamo yako, toka kwenye misimamo yako, njoo kwenye msimamo wangu, njoo kwenye mitazamo yangu, uanze kuongea kama mimi, uanze kusema kama mimi, uanze kufikiri kama mimi, uanze kuona kama mimi. Mimi nakuona, wewe unaona. Kwa hiyo toka Bartimayo kujiona ya kwamba wewe ni kipofu, anza kuona kama mimi ninavyoona. Hiyo ndio maana ya kumwambia muiteni. Muiteni, mwambieni namuita. Namuita. Maanake atoke kwenye position aliyokuwepo, atoke kwenye nafasi aliyopo. Kwa namna yoyote huwezi kutoka mahali ulipo mpaka mtazamo wako umebadilika, mpaka namna yako ya kufikiri imebadilika. Wewe unaumwa, utoke kujiona kuwa mgonjwa, uanze kujiona kama Mungu anavyokuona, kwa sababu Mungu anakuona wewe ni mzima, Mungu anakuona wewe umeinuliwa, Mungu anakuona wewe ni mbarikiwa, Mungu anakuona wewe umeinuka sana. Toka kujiona wewe uko chini, anza kujiona kwamba wewe ni mtu uliye juu. Toka kwenye kujiona wewe ni masikini, anza kujiona wewe ni mtu tajiri. Toka kwenye kujiona mtu uliyelaaniwa, anza kuona wewe ni mtu aliyebarikiwa. Alafu anza kutembea kama mbarikiwa, alafu anza kuongea kama mbarikiwa, alafu anza kuzungumza na watu kama mtu aliyebarikiwa. Unapotoka kwenye mtizamo namna hiyo, maanake unaanza kucheza kwenye frequency sawa na Mungu, na kwa sababu hiyo umetoka kwenye njia zako, umeingia kwenye njia ya Bwana. Na unapoingia kwenye njia ya Bwana hauwezi kubaki kama ulivyokuwa. Utaanza kuona hizo baraka zinatokea, utaanza kuona hiyo afya inaonekana, utaanza kuona heshima inakuja, utaanza kuona hata watu wanaokujia sio wale waliokuwa wanakujia wakati unajiona aliyelaaniwa. Shangilia Bwana. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa anamtoa Bartimayo huko. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia dakika chache nitakuonyesha kitu kwamba Bartimayo alikuwa na wazo Kwamba nitakapokutana na Yesu, siku nitakayokutana na Yesu, dakika nitakayokutana na Yesu, sitakuwa kama nilivyokuwa. Nitakuonyesha kitu ambacho Bartimayo alikifanya, na kitu hicho kinaonyesha kwamba huyu alikuwa na mtazamo, alikuwa anaisubiri saa atakayopata nafasi ya kukutana na Yesu. Alipoambiwa anakuita inuka, kuna kitu alikifanya. Bartimayo alilitupa vazi alilokuwa amelivaa. Nimekwambia hivi, wakati ule unapokuwa na shida, ili upate msaada kutoka kwa watu, ulikuwa unavishwa vazi la kukutambulisha. Wakati huu kwenye nchi yetu, watu wenye changamoto ambao wanahitaji msaada, ili apite kwenye ofisi mbalimbali kwa watu mbalimbali apate msaada, kuna barua huwa wanaandikiwa ya utambulisho kuonyesha kwamba mtu huyu ana changamoto ambayo anahitaji kupewa msaada wa hali na mali. Huwa wanapewa, si ndio? Sasa Bartimayo kuna vazi alikuwa amepewa, alikuwa amevishwa lile vazi linalomtambulisha kwamba yeye ni mtu asiyeona, yeye ni kipofu, yeye ni mtu anayehitaji msaada. Alipoitwa tu na Yesu, Biblia inasema akalitupa vazi, akalitupa lile vazi. Maana yake akaonyesha, mimi maadamu Yesu ameniitikia sauti yangu, mimi sio kipofu tena, mimi sio mtu asiyeona tena, mimi sio yule kipofu anayenifahamu. Ndio maana analitupa vazi linalotambulisha kwamba yeye ni kipofu, kwamba yeye ni kipofu. Maanake unapokuwa na mawazo ya umasikini, ndivyo unavyojitambulisha kwamba wewe ni masikini, wewe ni mtu aliyelaaniwa, wewe ni mtu aliye mgonjwa. Kuna namna ambavyo kwenye ulimwengu wa roho unajitambulisha hivyo. Ndio maana nimekuambia Yesu anapokuita, kitu cha kwanza, toka kwenye mtizamo wako, toka kwenye kufikiri kwako, toka kwenye kuongea kwako, ingia kwenye namna anayoongea Yesu, ingia kwenye namna anayofikiri Yesu. Maanake unauvua ule utambulisho wa zamani, unajivika utambulisho mpya ya kwamba mimi ni tajiri, mimi ni mbarikiwa, mimi nimeinuliwa, mimi sio wa kawaida, mimi nitafanya mambo makubwa ambayo kwenye familia yetu hakuna aliyewahi kufanya. Unavaa vazi jipya. Manake Bartimayo amelitupa vazi la kwanza. Manake ni nini? Anataka kuvishwa vazi jipya na Yesu. Akalitupa lile vazi la kwanza ambalo lilikuwa linamtambulisha kwamba yeye ni kipofu, kwamba yeye anahitaji msaada. Manake anamaanisha kwamba maadamu nimeitwa na Yesu, maadamu Yesu ameniitikia, maadamu Yesu amekielewa kilio changu, mimi sio kipofu tena, natupa utambulisho wa ukipofu. Mimi sio maskini tena, natupa utambulisho wa umaskini. Mimi sio mtu aliyelaaniwa, natupa vazi la laana. Akayatupa yale mavazi yaliyokuwa yanamtambulisha kwamba yeye ni mtu aliye dhaifu. Akasema mimi sihitaji msaada tena, kwa sababu nimekutana na mwenye kutoa misaada. Mimi sihitaji tena msaada, kwa sababu msaada wa Yesu sio kama ambayo wengine wanatoa. Wananipa leo fedha, kesho ninahitaji tena. Wananipa leo nguo, kesho ninahitaji tena. Anachonipa Yesu sitahitaji tena kwa mtu mwingine. Ndio maana akalitupa lile vazi, maana yake sihitaji kuendelea kukaa kwenye njia panda tena ili kutaka vitu kutoka kwa watu, kwa sababu nimepata aliye mtoshelevu. Atakachonipa huyu Bwana sitakuwa mhitaji tena. Lile vazi, akalitupa lile vazi, akalitupa lile vazi. Na baada ya kulitupa lile vazi, kuna kitu cha ajabu, anamwendea Yesu. Sijui alifikafikaje, usiniulize, tutamuuliza tukifika mbinguni kwamba ilikuwaje, ulimuonaonaje Yesu mahali alipo. Lakini Biblia inasema akalitupa lile vazi, na alipolitupa lile vazi akamwendea Yesu. Alafu kitu cha ajabu, Yesu wa ajabu sana anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Wakati anajua Bartimayo ni kipofu. Unajua kwa nini Yesu alimuuliza